Adui zetu sasa hivi wametapakaa kila pahala, na watu salama waliokuwa salama wa kuwataja na kuwakemea adui hao ni sisi wasomi, tusidanganyane. Sababu vyama vyote vinatafuta dola. Uongo kweli? Wanasiasa wote wanatafuta nafasi za kwao binafsi na vyama vyao, lakini sisi tunatafuta nini? Maendeleo ya taifa hili. Tunatafuta uendelevu wa uhai wa taifa hili. Tunatafuta uendelevu wa ustawi wa taifa hili. Kwa hiyo sisi vijana wa vyuo na vyuo vikuu ni mojawapo ya kundi salama la kuaminika kabisa ambao tunapaswa kusema na Tanzania wakatuamini. Kwa sababu tutasema pasipo kujali itikadi za vyama. Tutasema pasipo kujali dini zetu. Tutasema pasipo kujali maslahi ya taasisi zozote zile za ndani ama nje ya taifa. Tutasema kwa sababu tunayo maarifa ambayo tungetamani ndani ya taifa hili twende katika uelekeo fulani. Kwa lazima tuwe na ujasiri wa kusema na tujiandae kusema. Na tukisema lazima mfahamu wapo watakao tukabili kutoka kila pembe kama vile adui zetu walivyotapakaa. Tusirudi nyuma katika hilo. Wakitutukana tuwasikilize kwa matusi yao, lakini msimamo wa maslahi ya taifa letu ubaki pale pale. Wakitutisha tuchukulie mithili ya wale mbwa wanaombwekea mtu mwenye maono na dhamira zake ya kuelekea mbele. Ukitazama tazama nyuma hatutofika safari. Sisi acha wabweke, kazi iendelee. Vijana wasomi, huu ndio wakati ambao jamii ya Watanzania, wazazi wetu, walezi wetu, ndugu na jamaa zetu wanatumaini sana maarifa na elimu tulizokuwa nazo kuliko wakati wowote ule.